Siku moja, namalizia katika kitabu yangu, alikuja mlevi mmoja kwa Mtume Muhammad. Mtume akasema, hebu mpeni hadi, pigeni bakora. Pigwa bakora. Yule bwana akaondoka. Akakaa wiki moja, akaja tena, kautwika kweli kweli, anayumba, anayumba kweli kweli. Mara ngapi hiyo mashehe? Mara ngapi? Mara mbili. Mtume akasema mpigeni bakora, akapigwa bakora. Akakaa, baada ya kupita kama mwezi hivi akaja tena, anatoka huko anayumba. Mtume akasema mpigeni bakora, akapigwa bakora. Anaondoka, maswahaba wakawa wananong'onezana, wanasema yule sasa anafanya mchezo, anatakiwa alaniwe. Wananong'onezana. Wao walikuwa wanajua Mtume hasikii, kumbe Mtume kashawasikia. Akawaambia, kufu alsinatakum, zuieni ndimi zenu kwa hilo ambalo mnalolisema. La talanuhu, msimlani huyu. Na sintopenda kuona katika sahaba wangu wanatokea wanamlani huyu mlevi cha pombe. Kwa sababu gani? Huwa yuhibbu Allaha wa rasulahu. Huyu kicha pombe anampenda Allah na mtume we Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tazama logic, falsafa ya Mtume Muhammad. Hebu angalia hapa, mlevi watu wanataka kumlani, lakini Mtume anawazuia, anaambia msimlani, na sintopenda kusikia katika sahaba wangu wanamlani huyu. Huyu anampenda Allah na Mtume. Kwa nini Mtume ameleta maneno hayo? Kwa sababu yule kila akilewa anajua mimi nimefanya kosa, anakwenda kwa Mtume, bwana Mtume, mimi nimeshaharibu bwana. Mimi Mtume nimeshaharibu bwana, unalolifanya lifanye kwa ajili yangu. Huyu anampenda Allah na Mtume, na itafikia kipindi huyu atabadilika. Na kweli alibadilika yule mlevi, anajipeleka mwenyewe. Wewe kweli kama angekuwa haipendi Uislamu na Mtume angekuwa anajipeleka? Asingeweza kujipeleka. Siku nyingine nakupeni mfano sasa wa hadithia wa hali yetu ya mazingira yetu ya kidunia ya sasa. Alikuja bwana mmoja kwa Imam Ghazali. Imam Ghazali, kwa wale wanamsoma, asili yake ni Misri. Alikuja bwana mmoja akamuuliza swali, akamwambia, ya Imam, ma hukumu tariki sala, nini hukumu ya mtu ambaye ameacha swala, haswali? Mtazame imamu alivyojibu. Imamu aliwaambia hivi, antakhudha biyadika ila almasjid, mshike mkono mpeleke wapi? Mashehe, mpeleke wapi? Mpeleke wapi? Mshike kwa mkono umpeleke wapi? Mimi na wewe tungefanyaje pale? Hukumu zetu, huyo kafiri akifa asizikwe katika makaburi ya Waislamu, atupwe kama mnyama, tena afai kabisa kukurubia msikiti. Imamu anamwambia mshike mkono mpeleke msikitini akaswali. Hiyo ndo falsafa ya umoja. Nawaambia tena Waislamu, wapelekeeni ndugu zenu huko maneno yafuatayo: kufu alsinatakum amman qala la ilaha, kufu alsinatakum amman qala la ilaha, zuieni ndimi zenu kwa yule aliyetamka la ilaha illa Allah. Tena Mtume akaenda mbali akasema, la tukafiruhu bidhambi, usimkufurishe kwa madhambi anayoyafanya. Wala tukhrijuhu min alislami biamalin, na usimtoe katika Uislamu kwa matendo yake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.